Tafadhali, madam, unaweza fuata bwana yako tafadhali na mkaongee, please.
Nimekuuliza unasafishanga street ama ndio unachafua unachafua?
Kwa sababu mimi no, sioni haja tu, okay, tutashinda tukiargue hapa mpaka saa ngapi?
Siondoki hapa kama hujanipatia hiyo nini. Tutaargue kabisa mpaka unijibu. Unasafisha street ama unachafua?
Wewe ni usaidizi ulikuwa unataka ama ulikuwa unataka?
Nilikuwa nataka usaidizi na hiyo usaidizi hujanipatia. Hujanipea.
Unataka aje?
Sasa ndio nakuuliza wewe unasafishanga street ama unaharibu?
Naharibu. Haya, kwa sawa, umetosheka.
Thank you.
Ingia kwa M-Pesa yako. It's very simple.
Kiasi pesa kiasi.
Hmm? Very simple bro.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount, acha niweke huyu msee anasumbua.
Weka 50.
Acha nimweke tu ya 50.
It's that simple.
Mhm.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Eh, tuke tu. Ah.
Kwa ameisha.
Hello guys manzi, this is Truektv kama kawaida tunasemanga shukran kwa kila kitu. Ha, ha. Leo manze niko na furaha kiasi, nimekutana na hii couple manze, tulikuwa tumetake time kabla tujakutana wote hivi. Jana niliongea na simu na madam na akaniambia kuna mashida mbili tatu yenye yanatokea katikati yao. Licha ya kuwa tumeng'ang'ana juu chini kurudishanisha hii boma pamoja, lakini sijui. Anyway, ndani ya nyumba niko na Bwana Collins na B Collins. Niaje bro?
Poa sana.
Maisha inakupelekaje?
Ah, niko fiti, ng'ang'ana tu.
Kung'ang'ana tu, kawaida ya dunia. Sasa madam, Sasa madam,
Yeah.
Niko poa.
maisha inakupelekaje?
Nang'ang'ana tu vile inakuja.
Unang'ang'ana tu vile inakuja. Otherwise, ndani ya ndoa ikoaje? Kuna maisha ikoaje pale ndani? Pale kwa nyumba mkiwa watatu.
Nikikwambia iko vizuri nitakuwa nakudanganya kabisa.
Okay. Haja gani unidanganye then? Wakati tuko na time tunaweza solve kila kitu. You know my people hapa huwa wanafuatilia story yako mzuri, wanakupatianga advice. I hope unapitianga pale. Wanakukashifu ndio wengine, lakini saa ingine wengine wanakupatia advice, right? Yeah. So bro, ni aje utakaribia kiasi tu. Kiasi. Hapo sawa. Ndio sauti ifike. Bro, Mama Michelle hapa, jana usiku nilimpigia simu. Okay, nimekuwa niki have calls kutoka mbali mbali. Najua pia namba yako nilipeana. I hope kuna watu kadhaa wanakupigianga simu, si ndio? Yeah, so nimekuwa nikipokea masimu akiniuliza mbona hutaki kufuatilia hii story, mbona hutaki kufuatilia hii nini na nini na nini. So nikasema ni reach out bibi yako anieleze zaidi, kwa sababu I can remember the other day alitoka hapa kama amechanganyikiwa kuwa na Viki nini na nini na nini, walikuwa wamepelekana mbio sana. So sijui exactly vile kunaendelea, kwa sababu aliniambia vitu mingi mbili tatu nne wenye mnaendelea pale kwa boma. So niambie
No, mi naweza sema tu kitu moja.
uko aje?
Niko fiti na ningependa tu kusema kitu moja, as in niko a bit frustrated. Whenever najaribu kuleta vitu pamoja, vitu haziendani. And nilikuwa very frustrated na Mama Michelle kwa sababu the take alichukua haikunibamba.
Gani?
Because mimi Niliamua kumsamea. Yeah, after everything that happened, niliamua kumsamea na nikamrudisha home na tumekuwa tukikaa pamoja na yeye. But juzi akani surprise tena na another surprise, of which mimi kwangu haijakuwa a very good thing for her to do, kukuja hapa without my consent. Anapatana na Vicky. Alafu the worst thing anaambia Vicky ati yeye Vicky yeye sperm donor. So anajua Vicky ni babake mtoto, si ndio?
Lakini sikuwa namaanisha hivyo. Wewe ulifanya tu kunielewa vibaya. Sikuwa namaanisha ati
Aya, aongee basi, atueleweshe basi, anieleweshe. I'm ready to listen because imenitake time, imenitake time, Jay. Unaona, wewe ukakuja tukaongea na so many people wamekuwa wakitupea advices, of which nikaona yenyewe mbele ya Mungu, hata mimi nikikuwa mgumu sana bila kumusamea itakuwa story ingine haileti shangwe.
Mhm.
So I decided enyewe nirudishe kiburi chini, si ndio?
Yeah.
And then tukamaliza hiyo story and I forgave her. Hata muulize saa hii kama sikumsamea, muulize.
Aya, madam, kitu ya kwanza ndasema like the other day kuniambia kama uko umeomba ruhusa kwa mzee. You know very well ni vibaya. Unaona?
Angalia je, utafeelaje kama umekaa chini kwako, Umekaa chini kwako unaangalia YouTube, maybe unafuatilia fuatilia mambo, because you know YouTube nowadays ni kama TV ya kisasa siku hizi. Umekaa chini pale unaona bibi yako out of nowhere ameenda kupigana without your consent, hujui, hakuniambia akitoka. Mimi nilijua ameenda job, so I never knew anakuja kwa kwako. Anajua vizuri is after everything that have happened. Mimi hata sitaki vita, but yeye anaenda alafu anasema ati Vicky is sperm donor. So Vicky alimdonatia sperm kwake, ndio Michelle akapatikana ama nini ilifanyika? Aseme, because mimi anakuwa bit baada ya kusema kweli, sija hiyo kitu haijanipea nini peace of mind.
Mama Michelle, unaweza jitetea aje kwa hiyo kesi?
je, mimi nakwambia.
Mhm.
Okay, wacha nimwambie yeye. Mimi sikuwa namaanisha ati kusema sperm donor namaanisha ni mtoto ni wa Vicky. Hata hivyo, hata kama ni wa Vicky, we umekuwa hapo kama baba, mimi nakujua we ndo baba ya Michelle. Na si mtu mwingine from nowhere.
Yes, mimi ndio baba Michelle.
Umekuwa hapo kwa kila kitu.
But unaweza explain tu history ya sperm donor inamaanisha nini, because ina sound a bit awkward kidogo. Ni madharau kwanza, alitoka kwa nyumba bila kuniambia. As much as najaribu tuji isolate na hii story zote.
Lakini nikitoka kwa nyumba si kutoka ati nilikuwa nimekuja. Okay, nilikuwa nimekuja kutaka kumkomesha Vicky, that's all. Na hata nikiongea na yeye about hiyo, nilikuwa tu nimekasirika na yeye juu.
Jay, sawa, ongea.
Ona, Jay, tunajaribu kutengeneza nyumba. From nowhere Vicky anatokea, anakuja anaanza kusema sijui nini nini. Hebu niambie hata kama ni wewe, huwezi kasirika. Huwezi kasirika. Hata hivyo mimi nikikasirika mimi huongeanga hivyo. Vile niliongea hivyo. Lakini sikukuwa namaanisha.
Ni sawa. Umesikia? But itakuwaje? Umejua tuko kwa familia, a family is something that a family si mtu tu mmoja kwa mtu ama yeye peke yake. A family ni mimi, wewe na mtoto, si ndio?
Yeah.
Yeah, that's what make a family, si ndio? So any decisive ama decision anafanya, anafaa niambie before.
Sure.
Mimi najaribu sana niji collect after what happened, niji collect ndio nione vile vitu zitakuwa, and then yeye anatena na ile effort yangu anakuja na hii
Unaweka chini.
Hebu nikuulize, ningekuambia nakuja kwake, ungenikubali?
anaweka chini. Sitaki, ndio sitaki, sitaki.
Ungenikubali nikuje niongee na yeye? Mimi nilijaribu kuongea na yeye ndio awachane na maisha yetu.
Fathom.
Si ati nilikuwa nataka kuongea na yeye kurudisha urafiki ama kufanya nini ama. Ndio maana mimi nilitokea tu nikakuja nikaongea na yeye awachane na mimi, ambapo mimi sikujua itakuja kuwasha moto hivyo.
Na mbona hutaki DNA? Wacha mbona hutaki DNA?
Si ati sitaki DNA. Mimi ninajua wewe ndio baba ya mtoto wangu. Wewe ndio umekuwa hapo hizi miaka zote. So DNA ni ya nini? DNA ni ya nini ambapo mimi najua wewe ndio baba ya mtoto wangu?
You know, napenda huyu msichana sana. Nampenda sana, but kuna kitu yenye nilikuja kurealize kwa huyu Mama Michelle. Kuna kitu nimekuja kurealize. Mama Michelle kuna venye vitu anaongea na ukifuatilia maneno kuna venye amekuwa confused. Unaona? Na mimi bado kwangu mimi na feel kuna kitu ananificha. Mimi ni baba mtoto, sijai kataa, hata sijai kataa, never sijai kataa kukataa ati mimi si baba mtoto. Yeah. Yote wewe hata tufai weka hata kitu doubt any doubt, mimi sina shida. Unaona? Sijai kuwa na shida. But yeye akue kwa ile msimamo mmoja. Mtoto yani anaweza tuambie ni ya nani? Unaona? Hii story ya sijui anakuja na anakimbia kwa Vicky.
Mimi nimekuambia mtoto ni wako. Vicky nilikuwa tu nimekuja kumkataza.
Mbona? Mbona?
Kumkataza pekee. Ningekuambia wewe ungenikubali.
So imagine umekuwa umekaa hivi unaona bibi yako anapigana na mwanaume mwingine. No, inaleta hiyo nini kweli? Inajaribu sana kuleta peace. Nataka unifeel Jay. Eh? Do I even deserve all this? Ingekuwa wewe ni mimi, do I deserve all this? Mimi najaribu kuleta kila kitu ikuwe poa.
Hata mimi naileta hivyo hivyo. Same case, najaribu kuileta hivyo hivyo. Ndio maana nilikuja kukubali, nilikubali nikuje nipatane na Vicky. Nimkataze. Si ati nilikuwa namkataza kwa. Ndio maana niliongea vile niliongea. Nitashinda kukuambia saa mpaka okay, nitashinda kukuambia unielewe. Nilikuwa najaribu tu kumkataza.
Kwa vita.
Sasa si yeye alinicross vibaya juu hakutaka kunielewa chenye najaribu kumwambia.
Okay. Sawa, nimewasikiliza nyinyi wote. Lakini kitu tunataka sana hapa ama pale kwa boma yenu ni amani.
That's what hata nimejaribu unafanya.
Ni peace.
But as much unajaribu, yeye, mi hata sijui nini nafanya. Tuliagree vizuri wakati nilikuwa namsamea. Akasema hizi vitu zingine wewe sijui anakuja hapa ndani kufuatafuata sijui, tunasema hiyo maneno iishi hapo na tujaribu kujijenga kwanza. Si kukataa story na DNA. Because najua as much hata nikatae, Michelle atawatch hizi vitu. Na hivi vitu atakuja kuwatch, si ndio? Hata ulinichallenge na hiyo question one day, si ndio? Benye nikakuja nikaona yenyewe as much hata na nitoroke na Michelle niende hadi wapi? Eh? Atakuja kuona na siku moja ataniuliza maswali. And then nitakuwa mimi si baba mlezi mzuri. And that's why ninakuja kusema mimi sijai kataa DNA. Wacha ikue kama ni DNA inafaa ikue ya Victor anataka DNA, wacha ikae. Nima mimi sijui mbona anataka DNA.
Kwa sababu si hiyo DNA sitaki, kwa sababu mimi ninajua wewe ndio baba ya mtoto wangu.
Sijui.
Mtoto wetu mimi na wewe, si wangu peke yangu, wetu. Mimi na wewe. Na ndio maana sitaki hizo stories za DNA, kwa sababu DNA itakuja kusababisha vitu zingine zenye yaani zenye hata tutajaribu kusuluhisha iishe kabisa.
Okay. Okay. Okay, nimekusikiliza Mama Michelle. Mama Michelle.
You know, saa zingine na reason na nani? Kuna venye kidogo na reason na Vicky. Na reason na Vicky sana.
Na unajua the more una reason na yeye, the more nyumba itaharibika kabisa.
Sikatai. But kuna kitu na feel. Kuna kaka feeling niko nayo, kuna some hidden agenda. Na wewe unaficha.
Sasa nifiche nini? Ajenda gani hiyo? Gani sasa nikufiche?
Okay, sawa. Then ni nini niuma?
Kolo, unajua vizuri sana nakupenda.
Okay, Vicky amekuja ameongea kwa show yako, si ndio? Mlikuwa naye mkiongea, akaongea, akaongea. Yeye anataka kujifanya ajui Vicky vile huwa anaongea. Haujui Vicky. So hiyo siku ndo hasira zikakuwa, hasira zikakuwa, akasema leo nataka kwenda kumuonyesha. Because sisi hatuna nguvu, mimi sina nguvu, wewe unaweza mpiga.
Wewe unajua umefika mahali it's like uko una insist kabisa hiyo DNA, hiyo DNA. Mimi nikajua barabara mzuri, wacha nitafute Vicky kwa sababu Vicky ndio kushinda akisema anataka DNA, na mimi sitaki hiyo DNA ifanyike. Sitaki, kwa sababu mimi najua wewe ndio baba ya mtoto wangu, mtoto wetu.
Tukue watu wa nini? Tukue tu watu wajanja.
Yeah.
Ni tutakataa DNA ndio, si ndio? Michelle sasa ni mdogo, but atakuja kujua hizi vitu. Si ndio?
Yeah.
And then atakuja kuuliza, okay, wewe ukanilea ndio. Then akakuja siku moja nionyeshe video. Niambie then what is this? Hebu nieleze hizi ni vitu gani?
Tutaanza kuexplain aje?
Hiyo wakati atakuwa mkubwa na ataelezwa na ataeleweka.
Sieri tumalize nayo saa hii nijue senye bado ako nini. We have a law.
Si atakuwa mkubwa.
Ongoja, je, we have a law. Tuko na law hapa Kenya.
Yeah. Yeah, sure.
Na law ambayo ina guard children rights. Ni inaenda kwa children rights, sijui ni nini, but najua kuna law ya watoto, si ndio?
Watoto, yeah.
Eh. So why don't wewe ukubali nini DNA tufanye and then we see. Because mimi na okay, naumia, nitaumia, I know, but nimekuja kuona hizi vitu, naona mbele, naona mbele na najaribu kuavoid hiyo nini inaitwaje, future problems na Michelle kuclash, naona na itakuwa poa. At the end of the day itaonekana kama nimemwabandon na nimemdanganya.
Utakuwa umemwabandon aje na yeye anajua wewe ndio umekuwa kwa maisha yake hiyo masiku zote. Sasa yeye atafikiria aje vitu kama hizo? Ye wewe umekuwa hapo kama baba, kama yani hata kama more than yani hata sijui ni more than nini, but umekuwa hapo kama a loving dad.
Does Michelle?
Okay. So ndo tukamna solution hapa. Juu nyinyi watu mnaishi pamoja. Na hamwezi ishi mkigombana kila siku.
No, hatugombani Jay, hatugombani. Mi niko na peace na tumekuwa tukiishi poa before that video.
So kitu ilikubua kabisa ni gani?
Ni hiyo video, as in, ya kwanza ametoka kwa nyumba niambii. Ya pili nasikia kwa watu ati bibi yako anapigana na mtu.
That makes sense.
Unaona?
But mimi nimemwambia nilitaka kumkomesha. Kumkomesha tu, that's all.
So alimkomesha alafu
Alafu hiyo DNA sitaki ifanyike.
ameacha DNA, okay, ameacha DNA, alimkomesha, ameacha DNA. Si bado ana insist. Then alienda kumkomesha nini? Kuenda kumwambia vile sperm donor.
Unajua wakati vile hivyo nilimwambia hivyo ni hivyo vile nilimwambia, najua alienda akajifikiria mara mbili. Na sasa kitu yenye sitaki ni sitaki wewe ukubaliane na hizo ma DNA, kwa sababu wewe hata wewe mwenyewe ukikuja kukubaliana na hiyo DNA, imagine itakukwaza, na hiyo ndio kitu najaribu kuavoid. Sitaki ukwazike roho. Na
There's no peace I can get Jay ile siku yenye nitajua ukweli, because pia mimi nimechoka na kupigiwa simu na yeye akinithreaten na kwa simu. Hiyo kitu bana, hebu unaweza feel aje?
Si poa.
Hakuna peace. Mimi nataka kama ni hiyo DNA ifanyike. We know the truth. Labda wewe mtoto ni wangu vile umesema. Then if kama mtoto ni wangu vile amesema, mbona worry? Mbona una worry? Hmm? If kama mtoto ni wangu atakuwa wangu tu. Hakuna kitu DNA ita change. Eh? Hakuna. Yes.
wewe unaona ni vizuri hiyo DNA ikifanyika.
DNA ifanywe. Ifanywe je. Na ingekuwa mzuri wewe usimamie hiyo hospitali.
Yeah, nilisema hiyo.
Hospitali wewe ndio usimamie because mimi nimekuja kuona ni kama na live a life of lies. Naishi maisha ingine hata some other things, tujue tu ukweli ndio hata mimi nikuwe peace in that peace. Mimi napenda huyu mama Michelle sana. But haoni and nimechukua hii decision, okay.
Si pia mimi nakupenda, ndio maana najaribu kukatisha vitu kama hizo. Hata kama unashinda kunilaumu ati nilikuja kwa show kuongea na nilikuwa najaribu kukuprotect.
Ngoja.
Na kuprotect wewe kama mume wangu, bwana yangu, baba ya mtoto wangu.
Unapenda Michelle?
Sana.
Then unaweza mfanyia hivyo favor basi. Kama unampenda. Tufanye DNA. Si ndio?
Na mimi sitaki ukwazike roho. Ndio maana najaribu kuavoid vitu kama hizo.
Mimi sina shida. Na si ni mimi. Angalia nani anataka kuanzika roho. Si ni mimi nimekubali.
Na mimi sitaki ukwazike.
So unajua mtoto ni wa nani? You know, umejua, niambie basi. Ameshajua mtoto wa nani?
Mimi najua mtoto ni wako.
Mbona unataka kusema basi uacha atakuwa tu wangu bado kwa DNA ama niaje cameraman?
Mtoto ni wako.
If kama mtoto ni wako, si atakuwa tu wako kwa DNA.
Ni wako tu.
Alafu nini anasema nataka kuni kwa sababu kuna hidden, unaona? Nilisema msichana kuna hidden things that are, unaona? Na ndio maana nilisema ya kwanza sitaki DNA, but nikakuja kafikiria
Hizi miaka zote umekuja umenijua. Kwa nini tu all of a sudden mimi ninashuku ni huyu Vicky ambaye mnashinda kuongea na. Mbona usimblock na tumalizane na yeye na maisha yetu iendelee vile inakuanga? Vile ilikuwa na iendelee ikuwe vizuri. Huyu Vicky ndiye anashinda kukudunga dunga hiyo sumu, anashinda kukudunga. Mimi ningesuggest huyo Vicky umweke blacklist.
sasa nataka kunipiga hata mimi.
Siwezi kupiga, najua wewe ni bwana yangu. Na nakupenda.
So ingesije kuwa bwana yako ungenipiga vibaya sana. Unaona?
Rafiki ya nyoka ni nyoka tu. Huwezi niambia unakaa na gaidi na wewe si gaidi. So Luisa tena na ku, si ndio?
Luis hata yuko hapa. Tuko tu mimi na wewe hapa kuondoa hii history ya nani.
Je, nataka uniambie kitu moja. Nani ana right ya kujua hii kitu?
Nani huyo? Michelle.
Nani? Vicky.
Vicky.
Ana right
Right ya kufanya nini?
ya kujua mtoto ni wake ama si wake.
Ako na right ya kujua.
Aya, mimi sina right.
Wewe na wewe unashinda ukisema sema
Sina right because okay, story ilitokea, you know mi pia bado kuna uchungu inaniuma.
Azi, simside. Okay.
If kama yeye
na ndio maana najaribu kuavoid hiyo uchungu uko nayo. Sitaki uchungu ikuzidie.
sikia uchungu anatoka kwa nyumba anaenda anapiga Vicky, wanapigana huko.
But mimi sikujua itakufikia. Mimi sikujua.
Wewe unajua vizuri Jay atafuta views. Wewe pia wewe umejipeleka hapo uweke war, si ndio?
Sasa hii ni maneno gani ingine imeanza, bro?
Na si ni ukweli? Si ni ukweli? Unacheka nini?
Ah, unajua mimi kitu inanibamba na nyinyi, basi mbona
Ungekuwa wa kutengeneza hii maneno ungekuwa ulishatengeneza kitambo. Wewe uko tu hapa kushinda mara ulikuwa okay, wewe unasema ulinipigia. Ulikuwa unanipigia ukitaka nini? Kama si views ulikuwa unataka.
nilikuwa nataka kujua mko aje?
Sasa sio ni views tu. Si wewe uko tu na haja na maisha yako ujiendeleshe.
Sikukwambia, mimi nilikwambia kuja hapa.
Ungekuwa wa kutengeneza hii maneno ungekuwa ulishatengeneza kitambo.
Ah, iko hivi. Ah, iko hivi, iko hivi. Iko hivi. Wewe siwezi kulaumu. Na mwenye nalaumu ni yeye vile alijileta hapa. Yenyewe amenishushia, kumenishusha aki najaribu nilete peace.
We, hata nikuje hapa. Si wewe ulinipigia ukaniambia Vicky ananitaka hapa.
Parents, maparo onashi.
Na mimi nilikuja nikijua sikuji kufanya lolote lile na Vicky. Mimi ninakuja kumkomesha wachane na maisha yangu simple.
You know what? I have decided one thing. Na sirudi nyuma na siendi mbele. One, na nimefanya hii decision. Najua imenichukua so much time kufikiria. Na this is the decision naweka. Tafuta hospitali. Ambia Vicky akuwe ready. We are going for a DNA. Na wa Michelle, if it happens kuna kitu unanificha, then utakuwa unfaithful mother, unfaithful wife and unfaithful parent also.
Nikufiche nini? Nikufiche nini sasa? Hizi miaka zote tumekaa na wewe, mbona usiniamini?
Ni sawa, sijakataa, ndio maana nasema hivi. Wacha tufanye DNA, kama ni wangu ni wangu. Ama je ni aje? If kama mtoto ni wako, alafu mtu akuja claim ni wako, alafu mfanye DNA, si bora kama ni wako ni wako tu.
Ni wako ya.
Hey.
Na familia itabaki pale pale.
Mbona anasema ati yo anataka sitakasirika tukifanya DNA kumaanisha ashajua mtoto sio wangu. Then that is what I want to know, the truth. Hata kama hiyo ndio nataka kujua.
Mtoto ni wako na nitaishi kuishi nikijua mimi mtoto ni wako hadi Michelle anajua wewe ndo baba yake.
Sijakataa.
Nikuulize, birth certificate ya huyo mtoto inasema nini?
Sijakataa, sikia. Sijakataa, mtoto ni wangu.
Jay anashinda akisema sijui nini ati DNA DNA. Nikuulize, birth certificate ya huyo mtoto inasoma jina ya tatu yake. Mbona asiamini tu inaisha hivyo? Kushinda kila saa kila saa anataka DNA DNA DNA.
Kuna watu watawachii kitu. Nataka waniambie. Wataniambia? Yeah, utasikia kwa comment wakisema. But nataka if kama mwenye alikuwa ana follow hii kitu, hii story yangu. Mwenye alikuwa ana follow hii story vizuri, aniambie kama hiyo video ya last yenye huyu alikutana na Vicky, if kama kuna kitu ananificha. If kama mimi sina rights, if kama mimi sina rights.
But mimi si nimekwambia, najaribu kukuelewesha. Mimi nimekuambia niliongea tu out of hasira yenye nilikuwa nayo juu ya Vicky, juu hakuna vile anaweza tokea from nowhere anakuja kuanza kusema anataka DNA. DNA ya nini? Hiyo ndio kitu najaribu kukuambia, kukuelewesha. Nikiongea na Vicky sikuwa naongea ati nilikuwa tu na hasira. Hata wewe unanijua vizuri sana nikiwa na hasira, mimi huongeanga tu. Mimi huongeanga. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Hata si Price, hata wewe unajua nimechanganyikiwa. Maisha hayako vizuri vile ilikuwa. Najaribu kukuelewesha. Si unisikie tu for once na hii mambo ya DNA uachane nayo.
Jay, my decision is final.
Mimi nimetulia, nimewasikiliza nyinyi wote.
Yeah, my decision is final. Na mimi kuna reason why nakuongana na nini kidogo.
Okay, kabla uongee. Kabla uongee. Okay, kuna kitu tu mimi na prefer. Mama Michelle. Jitolee tu. Jitolee tu hii DNA ifanyike. Sawa, hiyo ni suggestion. Sijakwambia ufanye hivyo, but nakuomba. Come on.
Mimi napenda Michelle.
Yeah.
Na whatever the outcome, Michelle will always be my child.
Umesikia?
Unaona?
Umesikia?
Umesikia kitu nasema? Whatever the outcome. Whatever, whichever ikuwe ni result itakuwa ni mtoto wangu ama si wangu, mimi najua Michelle ni alikuwa mtoto wangu na ni mtoto wangu. Na sitawahi punguza.
Then wacha yaishe. Kama unajua ni mtoto wako, ataishi kuwa mtoto wako. Mbona DNA? DNA ni ya nini mbona?
My decision is final.
Mbona DNA? Ona, we, sikia.
No. Je, iko hivi?
Jay, sikia.
Tafuta Vicky, you are going to call me. Yeah.
Okay.
Sasa nachukua huyu mama Michelle, nampenda sana. But kuna kitu haoni.
Jay, kama ukweli kabisa kabisa uko na haja ya kutengeneza nyumba yangu, usiwafanye Vicky na Kolo wapatane. Kama ukweli kabisa uko na haja na kutengeneza nyumba yangu isimame, wasipatane.
Lakini sasa wanaweza kosa kukutania hapa, lakini wapatane huko nje. Hawa ni watu wazima. Nini mbaya hapo?
Hata wakipatana wapatane kwa stori zao, lakini stori za DNA, Kolo na kuomba wachana na hizi story. Na kuomba.
Asante sana, nimesikia. Nimesikia, asante sana. And I respect your decision. But kulingana na vile na kuna vitu zinaendelea hivi, yani kwangu kuna kitu naniambia there's something unanificha.
Nimekuuliza na kuficha nini?
Sawa, wacha tufanye DNA.
Nikufiche nini?
If kama mtoto ni wangu, ni wangu.
Na si ni wako. Hata wewe unajua vizuri sana mtoto ni wako.
Mimi sina shida na yeye.
Mtoto ni wetu.
I don't have a problem with na yeye Mama Triza.
Mimi na wewe.
Mimi sija
Triza na Kolo. Hadi hiyo nini ya huyo mtoto inasoma mother's name Triza.
hiyo iko na shida gani?
Ja, na baba Kolo.
Na haiwezi chenjiwa, haiwezi chenjiwa.
Okay, sasa DNA ni ya nini? Unataka DNA ya kufanya nini?
Imagine haiwezi chenjiwa. Hii itakuwa tu hivyo. Itakuwa hivyo and Michelle, na ndio maana nasema
Exactly, na ndio maana nataka ikae hivyo, stories za DNA ziishe.
Right.
sasa wacha ni tusiargue basi.
Yeah, msiargue.
Tusiargue. The decision is final.
Tafadhali.
Ni mimi nafanya decision kwa nyumba yangu. Please, wacha tu peace ikue. Mimi nafanya decision, my decision is final.
It's okay. Najua ni wewe unafanya decision na respect hiyo wewe kama bwana yangu. Lakini si hata wewe uniconsider. Consider mimi pia. Hii story ya DNA wachana nayo.
And that's why in the first place nilimforgive and we were together.
Na sasa nini imefanya tena uanze kushinda ukirudia Vicky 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 DNA DNA DNA?
Nikakuja kurelax kutulia nikiona video ya Vicky wakiongea na wewe. Kumbe huyu anajua kuna kitu namfinya, akasema wacha nikimbilie pale before maneno yaharibike.
Hiyo kitu ilikuwa inanifinya ni ndio hiyo najaribu
So that is what kwa plan zako. Alafu to make matter worse aniambii. Ay. Okay, sawa, iko.
Nimekuulizaje? Ningetoka hiyo nyumba nikikwambia naenda wapi, ungenipatia hiyo ruhusa?
Okay, tunamaliza hii kitu aje tafadhali.
Tunamaliza hivi. Je, kulingana na mimi vile sina, ameanza tena kuleta hiyo story ya stress kwangu. Iko tu hivi peacefully and gracefully. Sitawahi change moves and I promise. Well, whichever the result, I'm going to accept.
Okay.
Yeah.
Triza.
Wachana na story ya DNA.
And I'm good.
So umesolve nini?
Sasa unajua wewe sasa ukitaka kuamua saa ingine
Umesolve nini? Umesolve nini?
sasa tutaongea kama utanisikiliza ama tutafanya kitu yote kweli.
Sasa wewe unataka nikusikize kitu tumekuja kufanya hapa, hakuna kitu umetengeneza. Ndio huyo ameenda, still stand yake ni ile ile. Ni ile ile.
We nini nakata nini nafanya ukatae DNA?
Mimi nilikuwa nataka aje? Nitashinda kukwambia aje?
Kama huko.
Hata nimemwambia saa hii ukiwa hapa. Mimi sitaki ashinde akikwazika roho. Na nataka roho yake ikue hivyo vile iko.
So uko sure?
Mimi niko sure mtoto ni wa Kolo na hakuna kitu cha change kutoka hapo.
So uko sure?
Hata ikue nini, hata ikue nini. Hiyo DNA ifanyiki na mimi najua mtoto ni wa Collins. Wetu mimi na Collins, hata nini ifanyike. Na niko hapo.
Okay. So mimi ulikuwa unataka aje basi?
Wewe najaribu kukuambia ukuje umconvince, umwambie hiyo story iishe, still bado hata ni kama uko side yake. Surely, hebu nikuulize kwanza.
Siko side ya mtu yoyote hapa.
Hebu nikuulize, wewe vile nimeona uko side yake. Kumbuka uko hapa kumwambia story ya DNA iishe. Nikuulize, uko sure wewe ututumii mahali?
Kiaje?
Si wewe ni kama unataka tu ma subscribers hapa. Vile tu tumetoka kukuambia hapa saa hii, wewe ni kama unataka subscribers. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Acha kusema eh.
Kutoka wapi?
Hapa ni uniambie yes or no. Jibu ni hiyo. Hakuna jibu ingine.
From the word go, okay, me as a YouTuber. No, ngoja.
Kumbuka ni wewe ndio ulinitafuta, ulitutafuta mwanzo kabisa.
Wewe ndio ulitutafuta. Ni sisi tulikutafuta. Kwa hivyo nikisema hapa that wewe uko na haja na subscribers wako na hiyo YouTube channel yako, naweza kuwa naongea uongo? Kumbuka mwanzo ni wewe ulitutafuta, sio sisi tulikutafuta.
Ni sawa basi. Ni sawa. Ni sawa, ni subscribers nataka.
So, uko hapa kujenga ama kuharibu?
Sawa.
Uko kujenga ama kuharibu?
So usikie. Nimekusikiliza, umeongea kila kitu. Sasa nipatie time ni pia mimi niongee. Subscriber mgani nimemtafuta through your story?
Wacha nikuulize.
Mimi it's my, as a YouTuber, ni kazi yangu, yes, ya kutafuta macouples wenye wanapendana huku kuangalia tu loyalty yao peke yake.
Ndio nikuulize.
Unaona?
Si wewe ulitutafuta? Si ni wewe?
Na si ndo nakwambia as a YouTuber, that is my job.
So wewe uko hapa kutengeneza hiyo kitu yako, uko hapo kutengeneza. Hata wewe nasikianga ukisema vizuri sana safisha street.
Tafadhali.
Si ndivyo unasemanga? Hii ni kusafisha ama ni kuharibu?
Tafadhali.
Inakuanga ni kusafisha ama ni kuharibu?
Tafadhali madam.
Wacha nikwambie.
Nakuomba. Nakuomba. Kesho unaweza nihitaji zaidi kuliko leo. Tafadhali. Chunga hiyo bond yenye tunashare tu, achana, acha ikuwe hivyo. Usiweke hasira katikati.
Wewe ndio unakuja kuharibu. We baadaye utengeneze vitu unatengeneza, uko hapa kushinda. Wacha hiyo DNA ifanyike, wacha ifanyike, wacha ifanyike. Unasaini na yeye ni kumaanisha unaharibu nyumba kabisa. We uko hapa kuharibu ama kutengeneza. Unasafishanga hizo street ama ndio unachafua?
Okay. Okay. Tafadhali, madam. Unaweza fuata bwana yako tafadhali na mkaongee. Please.
Nimekuuliza unasafishanga street ama ndio unachafua?
Kwa sababu mimi sioni haja tu, okay, tutashinda tukiargue hapa mpaka saa ngapi?
Siondoki hapa kama hujanipatia hiyo nini. Tutaargue kabisa mpaka unijibu. Unasafisha street ama unachafua?
Wewe ni usaidizi ulikuwa unataka ama ulikuwa unataka?
Nilikuwa nataka usaidizi na hiyo usaidizi hujanipatia, hujanipea.
Unataka aje?
Sasa ndio nakuuliza wewe unasafishanga street ama unaharibu?
Naharibu. Haya. Kwa sawa, umetosheka.
Thank you.
Hai, kwa sasa haja gani basi mtu akuje, yeye mwenyewe ndo akakuja kuniambia. Ameni visit. Sija. Okay, mimi kumpigia simu, sikumpigia simu nikimwambia kuja hapa. Nilimpigia kujua wanaendelea aje. Then ananiletea malawama. Sometimes pia mimi ni mtu. I'm a human being too. It's Truek TV. Keep subscribing.